Leo tukichagua viongozi wasomi watakwenda kututetea kule katika bunge, kule katika senate. Lakini tukiwachagua viongozi ambao kwamba si wasomi, kule watakwenda kututetea na lipi? Kule watakwenda kuzungumza yapi? Na tujue ya kwamba hawa viongozi tunaowachagua ni reflection yetu sisi. Kiongozi tunayemchagua ni reflection yetu sisi ambao kwamba tumewachagua. Tukichagua kiongozi mjinga, mimi na wewe tulomchagua ndo wajinga, kwa sababu yeye ni reflection yetu. Tukichagua viongozi wa chakacha, mimi na wewe ndio watu wa chakacha, kwa sababu nahnu ikhtarnahum, mimi na wewe ndio tumewachagua. Tukiwachagua viongozi ambayo kwamba hawana maadili, mimi na wewe ndiye ambayo kwamba hatuna maadili, kwa sababu nahnu ikhtarnahum, sisi ndio tuliowachagua. Kwa hivyo pindi tunapokwenda kupiga kura, tuchague viongozi ambao kwamba watakuwa ni maslahi yetu katika dunia yetu na watakuwa ni maslahi yetu katika dini yetu. Jambo la pili, katika wakati wa uchaguzi ni lazima tuwe ni watu wenye akili. Tusiwe ni watu ambao kwamba ni wa kuchezewa. Hakuna jambo ambalo kwamba ni rasul mal katika wakati wetu wa sasa kama amani. Amani ni jambo muhimu. Bila amani hauwezi kufanya biashara. Bila amani hauwezi kuabudu. Bila amani hauwezi kufanya lolote. Na katika wakati huu wa siasa, sisi kama Waislamu ni lazima tudumishe amani. Usikubali kutumiwa na mwanasiasa. Usikubali kupewa pesa ukatumiwa. Na tujue ya kwamba usidhanie ukifa katika siasa waenda peponi, waenda motoni direct. Wafa kwa ajili ya siasa, wavunjika mguu sababu ya siasa, sababu ya mwanasiasa, mtu ambaye kwamba la yusminu wala yughni min juu, akiingia pale hana haja na wewe, amekusahau kamwe. Mimi na wewe twatoka twapigana kwa ajili yao. Chembelecho tuambiwa tumekuwa kama kuku. Jogoo, ukimchukua jogoo yotoka Kisumu, umchukue jogoo wa kutoka Kikuyu, ukiwaeka katika boma uanze kuwapiganisha, watapigana. Hatujaona wajogoo wakipigana. Sisi tumekuwa kama jogoo, hatuna akili, twapigana kwa sababu ya siasa. Kama wataka kupigana kwa sababu ya siasa, ikiwa yule mwanasiasa kama ni MP walipo milioni 1 kwa mwezi, ikiwa atakuandikia nusu milioni kila mwezi, nenda kapigane. Ikiwa hafa milioni atakupa kila mwezi, nenda kapigane. Lakini yuutika miatain, yakupa 200, 500, waenda kukosana na watu kwa sababu yao. Na uzuri serikali na constitution imeweka, kama una shida na kura nenda kotini. Kwa hivyo mimi na wewe kama Waislamu tusitumiwe katika siasa, tusitumiwe katika kupigana. Leo zunguka town, wenye mashowroom washaanza kuweka mabati. Yule ambaye kwamba duka lake ni glasi ashaweka grili. Kwa nini? Kwa nini hali ifike hapa? Na sisi ni Waislamu, watu ambao kwamba ni watu wa amani. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, katika haya masiku yaliyobaki, kama wapiga kura, piga kura, kaa nyumbani. Anayeshinda ameshinda, aliyeshindwa ameshindwa. Leo kuna aspirants karibu 16,000 Kenya nzima, ambao kwamba watashinda ni 1800. Sasa kwa nini tupigane kwa sababu ya hawa watu wote? Kwa nini tupigane kwa sababu yao?
Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, ni wasia kwangu mimi na kwenu nyinyi, hasatan sisi vijana, kwa sababu wazee hawapigani, hawana hata nguvu ya kurusha mawe, lakini sisi vijana ambao kwamba tutatumiwa, manake tutafatwa, tuhamasishwe, tutiliwe kasumba, tutiliwe maneno, tuwe na hamasa, tutatoka tuanze kupigana. Alafu mwisho wa kwisha twasahau ya kwamba GSU akiingia ndani anaingia yule aliyokwemo na asiyekwemo. Wakiamua kuingia katika majumba yetu wataharibu wetu na wasiokuwa wetu. Kwa hivyo mimi na wewe tudumishe amani, na yule ambaye kwamba atakuwa ni sababu ya kutokuwa na amani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrudishe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amangamize, na wale viongozi ambao kwamba Mwenyezi Mungu ataona ni maslahi kwetu, Mwenyezi Mungu atupe, na wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kutudhulumu, Mwenyezi Mungu awarudishe, awaangushe. Allahumma ati nufusana taqwaha wazakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta nasiruha ala man adaha. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.